Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa yanachanganya baada ya taarifa kwamba Stephanie Aziz Ki tayari amekubali kujiunga na klabu ya Yanga na kwamba taarifa iliyopo ni kwamba amesha saini mkataba wa miaka miwili, ambapo siku ya jana tuliweza kuona picha zikiwa zinasambaa, mama yake mzazi Stephanie Aziz Ki akiwa pamoja na Hersi Saidi, lakini pia naye Stephanie Aziz Ki alikuwa kwa pamoja pale wakiwa wanapata chakula cha jioni. Sasa baada ya kuweka wazi kwamba mchezaji huyo amekubali kusaini kandarasi ndani ya klabu ya Yanga, lakini je, ilikuwaje? Aliligomea dili la Simba. Kwa nini aligoma na kukimbilia moja kwa moja ndani ya klabu ya Yanga? Na kwa nini wakati huo klabu ya Simba waliweza kutangulia kuzungumza naye kuliko hata klabu ya Yanga? Nini ambacho kimemfanya aende ndani ya klabu ya Yanga, yaani asaini mkataba wa awali? Sasa hapa nataka nikueleze namna ambavyo klabu ya Yanga imewafanyia umafia klabu ya Simba kwenye usajili wa Aziz Ki. Hii imekuwa ni desturi kwa upande wa soka la hapa Tanzania. Tumeweza kuona pia tuliweza kuona kwa siku za nyuma Luis Jose Miquissone alikuwa akitakiwa na klabu ya Yanga, lakini baadaye Simba kapita kushoto wakaweza kumnasa. Lakini pia kwa upande wa Rally Bwalya, klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga wote walikuwa wanamhitaji mchezaji huyo, lakini kwa kipindi kile Hersi Saidi alisafiri moja kwa moja kuelekea Zambia, lakini kumbe tayari Hans Poppe alikuwa amemtumia tiketi kwa ajili ya kuja Tanzania, kwa hiyo akapishana. Bwalya wakati anakuja Tanzania, yeye Hersi anaingia ndani ya Zambia. Alipofika Zambia kule akaambiwa kwamba bwana Bwalya ameshaondoka, ameenda Tanzania kujiunga na klabu ya Simba. Hii imekuwa ni tofauti sasa kwa msimu huu. Msimu huu wanaonekana kwa upande wa klabu ya Yanga wamekuwa ni wababe zaidi, kwani tayari wameweza kuwa win kwa upande wa Simba. Upande wa Aziz Ki ni kwamba ilikuwa hivi, klabu ya Simba ilimtumia barua Stephanie Aziz Ki kwamba wanamhitaji na walimwekea pale mshahara ambao watamwandalia ni zaidi ya milioni 23 za Kitanzania kwa mwezi, lakini baadaye akawaambia Simba kwamba wasubiri atawapa majibu kwa wakati mwingine. Hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Baada ya kuona majibu hayajibiwi, klabu ya Simba wakarudia tena kwa mara ya pili kwamba vipi, mbona hautujibu? Aziz Ki akawaweka wazi klabu ya Simba kwamba mimi tayari nimepata klabu barani Ulaya. Ndicho ambacho aliweza kuwajibu kwamba mimi nakwenda kucheza soka barani Ulaya. Lakini pia fahamu Aziz Ki aliwahi cheza huko nchini Cyprus barani Ulaya, hivyo Simba wakafahamu kwamba labda ni kweli mchezaji huyo anakwenda huko, lakini kumbe Hersi Saidi alikuwa tayari amewasiliana na mchezaji huyo kupitia Yacouba Songne ambaye ndiye marafiki zaidi, yani Yacouba pamoja na Aziz Ki ni watu wa karibu, ni marafiki, wamekuwa wakizungumza. Hivyo Hersi alimtumia Yacouba kwamba Yacouba, zungumza na Aziz Ki kwamba tunamhitaji. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa upande wa klabu ya Yanga. Hivyo dili hilo limekamilishwa zaidi na Yacouba Songne ambaye ndiye alikuwa anazungumza na Aziz Ki na alikuwa anamwambia maisha hapa Tanzania kwamba ndani ya klabu ya Yanga maisha mazuri kuliko vilabu vyovyote hapa. Kwa hiyo ukija Tanzania sehemu ambayo utafurahi ni ndani ya Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikwenda. Hivyo ushawishi wa Yacouba Songne ndio ambao ulisaidia kwa kiasi kikubwa mpaka Aziz Ki akubali kuja ndani ya Tanzania na kujiunga na klabu ya Yanga. Hivyo dili la Simba akalipotezea, akakutana na Hersi Saidi, mambo yakamalizika na akaweza kusaini mkataba. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa klabu ya Yanga wakaweza kufanikiwa kumchukua mchezaji huyo ambaye atatambulishwa wakati wowote kuanzia sasa pale ambapo dirisha kubwa litafunguliwa.
Hayo mambo yamekuwa ni kawaida kwenye soka la Tanzania, kuona mchezaji anatakiwa na klabu hii lakini anakwenda sehemu nyingine. Kwa upande wako pia unadhani Aziz Ki ataweza kuwasaidia Yanga kwa msimu ujao au mambo yanaweza kuwa tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.